Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Mwinyi ameahidi kujenga soko kubwa na la kisasa eneo la Kinyasini Kaskazini Unguja iwapo atapata ridhaa ya wananchi. Na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa akabidhi zawadi ya shilingi milioni 15 kwa klabu ya soka ya Yanga ikiwa ni sehemu ya hamasa ya goli la mama. Ni Jumanne mtazamaji ya Septemba 23. Karibu sana katika Asubuhi Njema ya Channel 10, na hii ni taarifa ya habari inayopatikana ndani ya Asubuhi Njema. Mimi naitwa Emily Lazarus. Karibu sana. Mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema ikiwa atapata ridhaa ya wananchi ya kuwa rais wa Zanzibar atawajengea soko kubwa na la kisasa katika eneo la Kinyasini na kutoa mikopo nafuu kwa wafanyabiashara na wajasiriamali.
Dr. Hussein Ali Mwinyi, mgombea wa urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ametoa ahadi hiyo wakati akizungumza na wafanyabiashara na wajasiriamali wa soko la Kinyasini wakati akiwa katika ziara kukutana na makundi mbalimbali kwa ajili ya kuomba kura.
Lakini vile vile tunahitaji eneo la kuegesha magari. Magari yasiwekwe barabarani ikaleta matatizo ya kiusalama. Kwa hivyo ahadi yetu kwa miaka hii inayokuja tutaweza kujenga soko kubwa la Kinyasini ili wafanyabiashara mpate mazingira mazuri zaidi ya kufanyia biashara zenu. Lakini nyie ambao mko hapa tayari kuna biashara mnazifanya, tutakuwezesheni ili muweze kuongeza mitaji katika biashara zenu.
Wafanyabiashara wa soko hilo wamemshukuru mgombea huyo ambaye ni rais wa Zanzibar kwa kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo katika miaka 5 iliyopita, na ujio wake wafanyabiashara hao wamesema wana matumaini makubwa kupitia kwake.
Hasa mvua zikiwa zimenyesha tunateseka, isitoshe tunakuwa wengi, yani ukichelewa kidogo unakosa nafasi, mnaanza kuzozana nyie kwa nyie. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kwa leo kututembelea mheshimiwa ndugu rais.
Yalikuwa mazuri na soko letu liboreshwe iwe sehemu nzuri tu ya soko.
Akizungumza na vijana katika sekta ya utalii, Dr. Mwinyi anasema katika miaka 5 ijayo serikali yake itatoa mikopo nafuu kwa vijana hao na kuwajengea maeneo maalum ya kuendesha biashara zao za utalii.
Badala ya kuwa watu wanazurura na vifaa mkononi, tunataka katika kila eneo la utalii tuweke maeneo ya kuuzia biashara zenu ya uhakika yaliyojengwa kisasa, ambayo watalii wenyewe watakuja pale badala kuhangaika huku na kule.
Lakini kubwa zaidi lile alilozungumzia na kupanua wigo kwamba atatupa mitaji kwa wale, atatoa mitaji kwa ajili ya wajasiriamali. Tunamshukuru sana mheshimiwa.
Katengezea masoko, mahospitali, mashule, barabara, tunashukuru.
Oktoba 29 tunatiki kwa Chama cha Mapinduzi ili viongozi wetu waendelee kuwekwa madarakani na kutufanyia mazuri zaidi waliotufanyia.
Akiwa katika mkutano wa kampeni uliofanyika katika uwanja wa Shangani Mkokotoni, mgombea huyo wa CCM akawaeleza wananchi vipaumbele vyake katika miaka 5 ijayo ya serikali ya awamu ya 8.
Kwa hivyo tutahakikisha kama tulivyofanya kwa mabonde yale ya Kilombero, Kinyasini, Chaani na Kibokwa, tutaendeleza miradi ya umwagiliaji maji wa kilimo cha mpunga. Sasa hivi tunapozungumza, wakulima wale walikuwa wanavuna chini ya tani 1 kwa eka, sasa hivi wanaweza kuvuna zaidi ya tani 3.5 kwa eka. Tutaendeleza miradi hii na bila shaka tutaendeleza miradi mingine ya kilimo na ufugaji ili wananchi waweze kujikwamua kiuchumi. Tutahakikisha tunaongeza maslahi ya wafanyakazi, tutahakikisha tunaongeza pensheni kwa wastaafu wa serikali, tutahakikisha tunaongeza pensheni jamii.
Katika mkutano huo, Dr. Hussein Ali Mwinyi, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi, alisindikizwa na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar. Kasim, Channel 10, Zanzibar.
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ADC Hamad Rashid Mohamed amesema iwapo wananchi watamchagua kwa kura nyingi zitakazomwezesha kuwa rais wa Zanzibar, ataandaa mifumo ambayo itawawezesha wananchi kulipa kodi kwa mujibu wa sheria.
Akizungumza na wananchi pamoja na wanachama wa chama hicho katika jimbo la Mtambwe Kisiwani Pemba, mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ADC Hamadi Rashid Mohamed ameahidi kuweka punguzo la kodi.
Tunasema kazi ya kwanza ni kukata asilimia 10 ya kodi zinazotozwa.
Lakini ya pili ni kupanua wigo wa kodi, waige na hilo. Wigo wa kodi unaopanuaje? Mnunuzi na muuzaji TIN namba zao zisomwe ndani ya risiti moja, hakuna mtu atakwepa kodi. Kwa hesabu za haraka haraka unapata kuraise bilioni 240 kwa utaratibu huo tu, huna haja ya kuwa na kodi kubwa.
Akizungumzia swala la mfumuko wa bei ya bidhaa, mgombea huyo rais wa Zanzibar ameahidi kuleta mabadiliko ambapo kila mmoja atakuwa na uwezo wa kujua matumizi yake kwa mwaka.
500 hautozidi. Lakini liko tatizo la msingi zaidi, tatizo la bei zetu, mfumuko wa bei. Una control vipi mfumuko wa bei? Nenda sokoni leo unanunua bidhaa kwa mafungu, au sio? Shekhe, katika dunia ya leo hakuna bidhaa inapimwa. Ukitoka nyumbani unajua na kwenda kununua kitunguu kilo moja ni kiasi gani. Watu hawapatani. Kwa maana hiyo utakuwa na uwezo wa kujua bajeti yako kwa mwaka utumie kiasi gani au kwa mwezi kiasi gani.
Aidha, ameahidi kuifanya Zanzibar kwa kitovu cha kidijitali ambapo wanafunzi wote kuanzia shule ya maandalizi watapata elimu kwa njia ya kidijitali.
ADC nini? ACC Digital. Tunajenga kiwanda cha kompyuta kuhakikisha vijana wetu wanabeba kompyuta na sio vitabu kwenye migongo. Na tunaanza na chekechea.
Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Serikali imetoa zaidi ya milioni 145 kwa ajili ya kukinusuru chanzo cha maji cha Bwawani kilichopo wilayani Karatu mkoani Arusha, ambacho kiliharibiwa na mafuriko yaliyotokana na mvua za msimu uliopita na kuathiri upatikanaji wa maji katika mji wa Karatu na maeneo ya jirani.
Akiwa katika ziara ya kukagua utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo wilayani Karatu, mkuu wa mkoa wa Arusha CPA Amos Makalla amefika katika chanzo cha maji cha Bwawani. Makalla anaiagiza mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wilayani Karatu kuongeza kasi katika mchakato wa kumpata mkandarasi wa kupeleka maji kwenye matenki pamoja na usambazaji maji kwa wananchi kutoka kwenye chanzo hicho cha maji cha Bwawani.
Kutokana na mafuriko katika bwawa hili ambapo vyanzo vyote viko hapa. Nashukuru jitihada za serikali kupitia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta fedha za haraka kunusuru vyanzo hivi vya maji, lakini pia upatikanaji wa fedha ambao umeweza kupatikana wa kuyapeleka maji kwenye matenki na baada ya hapo usambazaji uendelee. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba tuendelee na kasi sasa ya kuhakikisha mkandarasi anapatikana haraka wa kuweza kuyafikisha maji katika matenki na usambazaji wa maji katika ili tuweze kufika 95% katika wilaya nani huu mji wa Karatu.
Awali meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Karatu, Engineer Steven Siai ameeleza kwamba serikali ilishatoa fedha kwa ajili ya kufikisha maji kutoka kwenye chanzo hicho kwenda kwenye tenki la ujazo wa maji lita 225,000 na baadaye kusambaza maji kwa wananchi.
Tayari tunapeleka kwenye hilo tenki hapa juu lenye ujazo wa lita 225,000 na baada ya hapo kusambaza huku mjini. Hatua tulionayo sasa hivi ni ya kutangaza tenda kwa ajili ya kupata bei ya hizo bomba kwa ajili ya kufikisha maji kwenye tenki pale juu na hatimaye sasa tusambaze kwa wananchi.
Chanzo cha maji cha Bwawani kilichonusuriwa kina uwezo wa kuzalisha maji lita 28,000 kwa saa. Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Wizara ya Katiba na Sheria kwa ushirikiano na Jeshi la Magereza inatarajia kuanza zoezi la kutoa msaada wa kisheria kwa wafungwa na mahabusu hapa nchini, hasa kwa wale wasio na uwezo wa kugharamia huduma hizo.
Kauli hiyo imetolewa na wakili wa serikali mwandamizi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria Haruna Mustafa, na kusisitiza kuwa zoezi hilo litafanyika katika mikoa yote nchini na litaanza kwenye mikoa ya Mwanza, Simiyu, Shinyanga na Mara.
Kwa kushirikiana na Jeshi la Magereza Tanzania tumeandaa huduma ya msaada wa kisheria kwa magereza yote Tanzania, ambapo kwa kuanzia tutakuwa na kanda ya Mwanza ambapo tutaenda kutembelea magereza 18 katika mkoa wa Shinyanga, Mara, Simiyu na Mwanza.
Zoezi hilo linatarajiwa kuanza rasmi kuanzia Septemba 22 hadi Oktoba 16 mwaka 2025, ambapo matarajio ni kufikia idadi kubwa ya watu waliopo kizuizini na hawana msaada wa kisheria. Hivyo zoezi hilo litaenda kuwawezesha kuhakikisha haki inatendeka.
Tunashukuru kwanza Wizara ya Katiba na Sheria kwa kuliona hili kwamba kuna haja ya wafungwa waliopo magerezani pamoja na mahabusu wasio na uwezo kupata hiyo huduma.
Jimmy Mengele, Channel 10, Morogoro.
Mtu mmoja aliyofahamika kwa jina la Mnanga Boke anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 52, mkazi wa kitongoji cha Kwedizundu, kijiji cha Kwasunga, wilayani Handeni mkoani Tanga, ameuawa kikatili baada ya kushambuliwa na baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa ni wafugaji wa kabila la Kimang'ati ambao pia wanadaiwa kufanya vitendo vya kihalifu vya wizi wa mifugo ya wananchi wa kijiji hicho.
Kamera ya Channel 10 imefika nyumbani kwa marehemu ambapo ndipo palipotokea tukio hilo la mauaji, na hapa Bwana Rashid Kapate ambaye ni shuhuda ya tukio hilo anaelezea.
Nilikuta mang'ati wamevamia, yani wamezunguka, wameivamia ile nyumba pale. Mang'ati wengi, karibuni mang'ati kama 40 hivi wanaweza wakafika. Baada ya muda nilisikia kishindo kikubwa, halafu wakanyamaza kimya. Walivyonyamaza kimya, nilikaa kidogo tena wakaanza kupiga kelele. Piga piga piga, wana mikuki, wana rungu, fimbo. Nikamwona yule mzee ambao aliyofariki hivi sasa ni marehemu. Yule mzee akasema kwamba mzee Kimaya, hebu nisaidie. Mzee Kimaya niokoe. Mimi nilishindwa hata kumtetea yule mzee. Ikabidi wakamfukuza, akafuata barabara, akamrushia mkuki, akawa hapo hapo ndio kifo chake.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kwasunga Bwana Ntumbo Mnenga amekiri kuwepo kwa changamoto ya vitendo vya wizi wa mifugo kwenye eneo hilo, huku baadhi ya wananchi wakieleza changamoto ya migogoro kati ya wakulima na wafugaji wa eneo hilo.
Changamoto za wafugaji kwa kweli katika kijiji cha Kwasunga au kijiji chetu cha Kwasunga zimekithiri kwa matukio yao. Kwanza wanalazimisha kupola mifugo ya wakulima, ya wananchi au mifugo ya wakulima. Ukikutwa na mbuzi wawili watatu wanakupiga na wanakunyang'anya mifugo yako. Hata juzi kama siku 4 zilikuwa zimepita, kuna wananchi pale Kwasunga wamenyang'anywa ng'ombe mchana wakati wa kuchunga machungoni na kabila la Kimang'ati hawa wafugaji.
Hata mashambani pia wanalisha mifugo. Ukishika mifugo ukipeleka ofisini, mgambo anapigwa na yule mwenye mifugo na mwenye shamba anapigwa. Hata kama ni usiku wanakuingilia, wanapiga na kuua, wanaua. Si kwamba ndio mtu wa kwanza ulioua shambani, wameua watu wengi, lakini bado wanarudi wanasema sisi tuna mali, hamna pa kutupeleka. Na kweli wanaua, kesho yake unakuta tena yupo hapa hapa Kwasunga na anaendelea kutembea hapa hapa.
Akizungumza na Channel 10 kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Afande Almachius Mchunguzi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba uchunguzi unaendelea. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Kutoka hapa katika kitongoji cha Kwedizundu kilichopo kijiji cha Kwasunga wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Wataalamu kutoka mataifa 17 ambao ni wanachama wa shirika la Umoja wa Mataifa yanayoshughulikia afya, teknolojia ya nyuklia na utafiti yamekutana jijini Dar es Salaam kujadili matibabu bora zaidi ya saratani kupitia mionzi.
Mkutano huo unafanyika ikiwa ni baada ya miaka 20 tangu kufanyika kwa utafiti wa tiba za mionzi mwaka 2012, ambapo pamoja na utafiti washiriki wa mkutano huo wamekagua huduma, vipimo na matibabu yanayotolewa na taasisi ya saratani ya Ocean Road, ikiwa ni sehemu ya kuangalia jinsi Tanzania ilivyopiga hatua, jambo ambalo linawasaidia kuandaa ripoti na mapendekezo kwa ajili ya mkakati wa pili.
Tunatumai kwamba katika wakati ambapo tutakuwa tukimalizia huu mpangilio, tutakuwa na ripoti ama tutakuwa na yale maono ambayo wataalamu wetu wataweza kupendekeza kwa serikali ya Tanzania ili iweze kutia nguvu katika udhibiti wa saratani hapa nchini.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya Ocean Road Dr. Diwani Msemwa ameeleza mafanikio ya mkakati wa miaka 10 wa saratani uliotengenezwa mwaka 2012 ukiiwezesha taasisi yake kupiga hatua, ambapo sasa inapokea wagonjwa wapya wa saratani 7,500 kila mwaka na wagonjwa 40,000 kila mwaka wakijirudia.
Wamekuja kutathmini kuona kwamba toka walivyokuja kipindi kile na haya yaliyofanyika, Ni wapi tena ambapo panahitaji msaada ili waweze kufanya kazi na serikali yetu, waweze kufanya kazi na taasisi yetu. La muhimu hapa, wameona jinsi ambavyo serikali yetu imekuwa committed katika suala la kushughulikia ugonjwa wa saratani.
Kutoka Dar es Salaam, Fatma Hassan, Channel 10.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida Martha Mlata amewataka wananchi kumchagua mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan na wagombea wengine ili aweze kuwaletea maendeleo katika maeneo yao.
Ni mkutano wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Mkalama mkoani Singida, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni hizo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Akizungumza na wananchi katika mkutano huo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Singida Martha Mlata akamwombea kura Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sisi tumekuja kuomba kura. Kwanza tunaomba kura kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia hawezi kushinda kama hutatoka kwenda kumpigia kura. Tutoke tukampe Mama Samia kura, tukampe Jesca, tuwape na madiwani kura ya ndio.
Swala la kurubuniwa kuacha kwenda kupiga kura akalitolea wito kwa wana CCM.
Kuna watu wengine nimepata taarifa wanapita pita kuwarubuni wananchi kwamba nenda kapige kura ya hapana. Wanajisumbua. Eneo lolote litakapoonekana na kura ya hapana, hiyo ni fedhea na aibu. CCM oye!
Mjumbe wa halmashauri kuu CCM Taifa Dr. Mwigulu Nchemba akatoa wito kwa wananchi kuchagua CCM na wagombea wake.
Jambo tunalokwenda kulifanya la uchaguzi ni jambo la kikatiba na ni jambo serious sana. Kwa hiyo nawaombeni tujitokeze wote, hata yule ambaye ana ratiba nyingine siku ile, nenda asubuhi asubuhi, piga kura yako ndio uendelee na ratiba nyingine.
Mgombea ubunge jimbo la Iramba Mashariki na diwani wa kata ya Gumanga nao wakaomba kura kwa wananchi.
Ninaomba kura zenu na muombee na Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kutosha na madiwani wangu wote. Nipeni madiwani wenu niende nikalete maendeleo kwenye wilaya yetu.
Mimi nina imani na wagombea wote waliochujwa na Chama cha Mapinduzi. Tuwape kura za ndio ili kuendelea kulia na mamombo.
Kutoka wilayani Mkalama mkoani Singida, Rafuru Kinala, Channel 10.
Mgombea udiwani wa kata ya Wazo kupitia CCM Grace Mkumbwa ameahidi kushughulikia kero za wananchi wa eneo hilo, huku akiwataka wananchi kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura na kuwachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mgombea huyo wa udiwani aliahidi kuboresha huduma za kijamii ikiwemo upatikanaji wa maji safi, uboreshaji wa miundombinu ya barabara za mitaa na kuongeza kasi ya ukusanyaji wa taka ili kuimarisha usafi wa mazingira.
Barabara zetu zinaenda kufanyiwa maamuzi. Hii sio propaganda bali ni uhalisia. Wazo naombeni mlale ile ngijangija mtu kutoka Madale. Zamani kulikuwa mna lami, sasa hivi watu wa Madale lami ipo. Sasa tunaenda kuingia zile barabara za ndani kuhakikisha lami zote zinapatikana. Na barabara za mitaa DMDP 2 zinaenda kufanya kazi, lakini hata TARURA nao wapo kazini, tunaenda kuzimaliza. Ninachohitaji kwenu ni ushirikiano wa kutosha. Grace, mimi peke yangu kuijenga kata ya Wazo sitoweza, bali ni nyie na mimi tukishirikiana kata yetu ya Wazo inaenda kung'ara.
Naye mgombea ubunge wa jimbo la Kawe Geoffrey Timothy aliahidi kusimamia ujenzi wa shule mpya na zahanati pamoja na kutetea masuala ya vijana na wanawake kwa kuhakikisha upatikanaji wa mikopo nafuu na fursa za ajira.
Jimbo letu la Kawe, changamoto kubwa ni foleni za barabarani. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 2030 imetanabaisha vyema namna ambavyo tutaenda kukabiliana na changamoto ya foleni barabarani. Yapo mambo ambayo yanaendelea kufanyika. Kama mnavyofahamu, mradi wa mabasi yaendayo kasi unaendelea. Tunaombeni mkatupe kula ili tukamalizie mradi wa mabasi yaendayo kasi. CCM oye!
Hamisi Mkotia, Channel 10, Dar es Salaam.
Wananchi wa kata ya Lugelele wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wamewataka wagombea wa udiwani na ubunge watakaochaguliwa jimbo la Mbarali kusimamia mradi wa maji wa miji 28 uliopo eneo la Igawa ili waweze kuondokana na adha ya upatikanaji wa maji.
Wananchi wametoa rai hiyo wakati wa mkutano wa hadhara wa mgombea udiwani kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Lugelele, ambapo wamesema kukamilika kwa mradi wa miji 28 utasaidia kuepuka matumizi ya maji ya visima na mito ambayo sio safi na salama.
Kwa viongozi ambao tunataka kuwachagua saizi watusaidie huu mradi uweze kutumika haraka kulingana na mahitaji ya wakazi wa kata Lugelele. Hatujisikii vizuri kulingana na maji kwa asilimia kubwa ni matumizi muhimu kwa binadamu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie mradi ukamilike kwa wakati ili kuepusha adha ya maji kwa kata Lugelele.
Maji tunapata shida, tunakunywa maji ambao ng'ombe zinakuwa zimevuruga na sisi ndo tunarudia kunywa hayo hayo. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba viongozi hao ambao wamepita saizi ambao tunaotaka kuwapa kura watusaidie.
Maji tunanunua yanatoka hapa Igawa yaende kwenye kitongoji cha Mlomboji. Dumu moja tunanunua shilingi 500. Kwa yani maji ni shida, ni changamoto kubwa, na watu hamwezi mkaishi bila maji. Wametuletea umeme lakini maji hamna, shule hamna.
Mgombea udiwani kata ya Lugelele Musa Musa ameeleza mikakati yake na namna ya kuweza kutatua changamoto hizo pamoja na changamoto nyingine zinazowakabili, huku akiwataka kukiamini Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya rais, wabunge na madiwani.
CCM oye! CCM safi! Tukija kwenye swala la afya, hatuwezi kufanya kazi kama hatuna afya. Muda mwingine mama watu, Mama Samia anajitahidi kuleta madawa, lakini madawa yale muda mwingine ukienda mara dawa hakuna. Hiyo hospitali kama iko ndani ya kata yangu, wale madaktari kama wako ndani ya kata yangu, basi wajiandae kisaikolojia kufanya kazi kwa juhudi.
Maji sio muda mrefu wilaya Mbarali atakuwa ya kumwaga, lakini haitoshi, barabara tunapita tunaziona zinavyoshughulikiwa. Hizo zote ni jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo kwetu sisi kata ya Lugelele.
Nikiripoti kutoka wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Chama cha Mapinduzi CCM kimeahidi kuleta mapinduzi ya kibiashara wilayani Nyamagana jijini Mwanza kwa kujenga soko la kisasa lenye thamani ya shilingi bilioni 24. CCM imekusudia kufanya mapinduzi hayo iwapo wananchi wataipatia ridhaa ya kushika dola.
Mgombea udiwani wa kata ya Buhongwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Mhandisi Nelson Mfinanga amesema dhamira hiyo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mujibu wa mgombea huyo, soko hilo litakuwa na uwezo wa kubeba wafanyabiashara 1500.
Sio soko tu, ni soko la kisasa, soko la ghorofa mbili litakaloingiza wafanyabiashara 1500. Nitahakikisha wanufaika namba moja ni ninyi wenyewe.
Katika hilo, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Nyamagana Peter Bega amesema iwapo mgombea huyo atashinda, anapaswa kusimamia maslahi ya vijana na kutatua changamoto zinazowakabili akina mama.
Uende ukawapiganie, ukawatetee maslahi ya vijana yaweze kwenda mbele. Akina mama mpo? Akina mama mpo?
Kutokana na mikakati hiyo, hapa wananchi wanaeleza hisia zao.
Wajasiriamali wadogo wadogo watakaa kwa amani na pia tutakaa kwa uhuru, ambapo tutatengwa katika sehemu husika, hatutabuguziwa, tutafanya biashara zetu masaa 24.
Hili soko litaleta maendeleo, maendeleo kama ifuatavyo. Maendeleo ambayo italeta ni ya kiuchumi. Kwa mfano, watu watapata nafasi ya kupata vizimba au kupata sehemu ya kuuzia humo sokoni, na nasikia hilo soko litajumuisha sekta mbalimbali.
Henry Kavirondo, Channel 10.
Na katika michezo, klabu ya soka ya Yanga imepokea zawadi ya shilingi milioni 15 kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kufuatia ushindi wao wa goli 3-0 dhidi ya Wiliete Benguela ya Angola katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Akizungumza na wanahabari za michezo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa Amesema kuwa Rais Samia ametoa zawadi hiyo kama motisha kwa kikosi cha Yanga kutokana na ushindi wao. Aidha, ameeleza kuwa Mheshimiwa Rais ana matarajio makubwa kwa timu hiyo, akiwataka wachezaji na benchi la ufundi kuhakikisha wanashinda mechi zote zilizobaki ili kufuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo ya kimataifa. Yanga inatarajiwa kushuka dimbani tena kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi tarehe 27 Septemba mwaka huu kwa mchezo wa marudiano dhidi ya Wiliete Benguela.
Umekuwa mwanzo mzuri kwetu na kama nchi tunafurahi kwamba timu zetu zimeanza vizuri, Yanga ikiwa na ushindi mnono zaidi. Sasa kama ambavyo tuliahidi tangu mwanzo, Mheshimiwa Rais amekuwa na utaratibu wa kutoa zawadi kila timu inaposhinda, na kwenye hatua hii goli moja ni shilingi milioni 5. Kwa hiyo Yanga walishinda mabao matatu, zawadi yao ni shilingi milioni 15 kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amenituma nije niwakabidhi zawadi hii, lakini niwaambie anataka kuona mnashinda mechi zote zilizobaki. Tarehe 27 atakuwa akifuatilia mchezo wenu pale Benjamin Mkapa, anawatakia ushindi. Yeye kazi yake ni kuwawekea pesa, nyinyi kazi yenu ni kufunga.
Wenzangu, sisi kama wachezaji, kwanza tuseme tunamshukuru mama kwa sababu amekuwa ni mtu wa kutusupport katika kila hatua kuanzia misimu iliyopita mpaka msimu huu. Na kikubwa sisi kama wachezaji tumwahidi tu kwamba tutaendelea kufanya vizuri, tutaipambania nembo ya nchi yetu, lakini pia tutaipambania nembo ya Yanga kufanya vizuri na kuendelea kuiwakilisha nchi yetu. Tunamshukuru sana, tunampenda sana na tunamwombea heri huko kwenye mashindano yake.
Mtazamaji, ni mwisho wa habari ya asubuhi njema. Endelea kutazama Channel 10.